Bambo Phone Accessories ni mabingwa kuuza simu za aina mbalimbali, makava ya simu, protector, TV aina zote kama vile Samsung, TLC, Subwoofer, home theater, mafriji, mashine za saluni. Bambo Phone Accessories wanapatikana mkoani Mbeya. Ofisi zao zipo stendi ya zamani ya mabasi ya Chunya na stendi ya mabasi yaendayo Tukuyu. Wasiliana nao kwa namba 0754 208 841. Kwa huduma bora na za kisasa, onana na Bambo Phone Accessories, ndiyo majibu yako.
Shukuru sana. Tumekuja kwenye gereza hili la Songwe kuangalia mambo kadhaa. Utasikia agizo la Mheshimiwa Rais lizungumzia kwamba magereza kwa kweli inatakiwa wafike hatua ya kujilisha wenyewe, tusianze tena kugharamia na kununua chakula nje na magereza yao. Lakini utakumbuka kwamba katika magereza 10 ambayo yameteuliwa, gereza la Songwe nao ni miongoni kuwa ni gereza kubwa la kilimo, na tumeona lina hekta zaidi ya 2000 na lina ekari zaidi ya 5000. Manake zote hizo wamejipanga kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kilimo. Lakini utaona kwamba karibu ekari 2000 zaidi na point kidogo wameziweka kwa ajili ya uhifadhi wa milima pamoja na vyanzo vya maji. Lakini hekta zingine zilizobaki ni kwa ajili ya kilimo. Na tumekwenda tumeangalia kilimo pia cha umwagiliaji ambacho ni ekari 50, kwamba hizo wanazalisha mahindi ya umwagiliaji. Lakini kwa ujumla ni kwamba tumeona katika shughuli zote za kilimo ni gereza ambalo linahitaji kupewa support. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tuendelee kutafuta wahisani kuanzia kwenye wizara husika, na ikiwezekana hata Mheshimiwa Rais atakapofika hapa tutampa hii taarifa kwamba ni gereza linalohitaji moja, kuwa supported kwenye vifaa vya kazi, maana yake kwenye mambo ya matrekta kwa ajili ya kilimo bora. Lakini vile vile tunahitaji miundombinu ya umwagiliaji ili tuhame kutoka kwenye kilimo kinachotegemea mvua twende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini namba tatu ni huduma zingine za kigereza. Tumeona ni kwamba hapa mahali wafungwa wanaotakiwa kukaa hapa, maana yake ile approved accommodation ni watu 229. Lakini leo wapo wengi kidogo, kwa sababu sio kwamba ni wao ndio wameamua wawe wengi, ni kwa sababu ya mifumo yetu kwa upana wake, na katika kukabiliana na changamoto lazima tujipange upya. Lakini tumekuta ni kwamba kuna ile Songwe tu wanazidi kutanua kule. Sasa kule changamoto yake ni miundombinu ya barabara, lakini pia ni miundombinu ya umeme. Lakini pia nilivyoona kuna changamoto pia kidogo ya miundombinu ya nyumba za watumishi. Ni kwamba pia tukipata wahisani kwa upana wake kutoka kwenye wizara yake, kutoka kwenye hii wizara kwa ujumla, tunaweza tukafikia mahali fulani. Lakini nimekuta umeme kinachosumbua ni kushusha tu transformer, kwa sababu tayari umeme unaonekana umekushaanza kusafirishwa kwenda vijiji vingine vya jirani. Kwa hiyo tutaanza nalo hilo ili angalau kama ni umeme wa REA au ni umeme huu wa kawaida wa TANESCO, basi tuweze kulifanyia kazi kwa haraka sana. Lakini tumeona gereza hili lina watumishi wengi, pamoja na kuwa ni wengi lakini hawakidhi, wako zaidi, wako kama 96. Lakini katika 96 unakuja kuona kwamba bado tuna uhitaji mkubwa sana wa maafisa hawa wa magereza ili angalau kuweza kukidhi lile ongezeko moja la wafungwa, lakini mbili lile ongezeko la kiuchumi linalotokana na upanuzi wa mashamba yanayohitaji kusimamiwa. Lakini wametaja jambo fulani pia changamoto. Nimekwenda kule kwa wafungwa, wako na furaha kwa sababu wanafurahia huduma, lakini vile vile ni kwamba tunaposema wanafurahia huduma haimaanishi hawafanyishwi kazi kwa mujibu wa sheria. Wanafanya kazi, na ndio maana gereza hili likateuliwa kuwa ni gereza la uchumi, gereza la kilimo. Wanafuga, wana ng'ombe zaidi ya 200, lakini pia wana mbuzi zaidi ya 100, wana kondoo zaidi ya 70, wana kuku zaidi ya 200, wana simbilisi, wana sungura 30. Zote hizi wamefuga hapa, lakini wana simbilisi na wana sungura 30 kulingana na ripoti ambayo mimi wamenisomea. Ombi langu kwao wajitanue zaidi kwenye ufugaji, lakini zaidi wawaze kuwa na hata na kiwanda. Wafungwa wametuomba vyerehani, kwa hiyo ni muda mwafaka kwamba angalau nguo za wafungwa zianze hata kushonwa hapa hapa. Kwa hiyo mimi nawaahidi nitakwenda kutafuta vyerehani ili angalau vifike kwenye eneo hili na tuanze kuwa na mafundi wa vyerehani. Nimeona kuna watu wamewafundisha uendeshaji wa matrekta, kulima, na wengine ni wa Somalia, wengine ni wa Tanzania. Kwa hiyo na hayo ndio tunayoyataka magerezani, watu watoke na skills, watoke na knowledge. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ili tuwe ni gereza bora kuliko magereza yote Tanzania, Kwenye uzalishaji, kwenye nidhamu, kwenye miundombinu na kwenye uchumi vile vile. Kwa hiyo pia nimewaasa wahame kutoka kwenye uchumi wa uzalishaji wa kawaida kwenda kwenye uchumi wa uzalishaji wa ujasiriamali. Kwa hiyo wakisha kuwa na viwanda, wakiongeza ufugaji, wakiongeza kila kitu, wao wenyewe ndio watawauzia watu wa majirani, nao pia watauza vitu vingine kwa maeneo mengine ya mbali zaidi. Lakini vile vile natoa wito kwamba hawa wafungwa wakati mwingine wanakwenda sehemu zingine za mbali kutibiwa. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa Wizara ya Afya kuangalia namna ya kuboresha huduma za afya kwenye magereza yote nchini, ikiwezekana kuwa na vituo vya afya vikubwa ili watu wengine wote wa majirani waweze kutibiwa hapo. Lakini vile vile kumtoa mfungwa kwenda sehemu nyingine mbali kwa ugonjwa wa kawaida ni misuse of resources, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo pia ni ombi langu kwa wenye wizara, ikiwezekana basi tuendelee kuangalia namna bora ya kuweza kuwa na vituo vya afya vikubwa kwenye magereza yote Tanzania. Na mwisho kabisa katika yote, tuendelee kushirikiana nao. Wenzetu hawa wanafanya kazi kubwa sana. Umeona maaskari wa hapa walivyo na umoja, wanafanya kazi kubwa na hakuna mtu anayelalamika lalamika, kwa sababu nimeambiwa karibu wote wanafanya kazi kubwa sana kwa kutumia resources za hizi zilizoko hapa. Baada ya hapo, Mungu mama abariki sana, na sitakuwa na jingine tena, lakini zaidi niko tayari kuendelea kushirikiana kwa nafasi yetu kubwa na gereza hili la Songwe. Asante sana.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.